Mchezaji wa timu ya soka ya Sao Paulo nchini Brazil, William Ribeiro, amekamatwa na polisi mara baada ya kumvamia refari, yani mwamuzi wa soka, na kumvurumishia makonde pamoja na mateke hadi kupoteza fahamu wakiwa katika mchezo wa ligi kuu ya taifa hilo la Brazil. Mchezaji huyo Ribeiro anadaiwa kumvurumishia makonde refari Rodrigo Crivellaro katika mchezo wa kukutanisha timu yake ya Sao Paulo dhidi ya timu ya Guarani mnamo tarehe 4 mwezi huu wa 10 mwaka 2021. Wakati mkasa huo unatokea, timu ya mchezaji huyo ya Sao Paulo ilikuwa tayari iko nyuma kwa goli 1-0. Katika hali isiyotarajiwa, wachezaji, mashabiki na wote ambao walikuwa wamefika kufuatilia mchezo huo walishangaa kumuona mchezaji huyo akimvamia refari huyo na kumshambulia kabla ya kuingilia kati na kumsaidia huyo refa ambaye alikuwa tayari amekwisha kupoteza fahamu. Wahudumu wa afya waliokuwa uwanjani walilazimika kutumia gari la wagonjwa ili kumkimbiza hospitali refari huyo Rodrigo Crivellaro kwa ajili ya kuokoa maisha yake, na walimpeleka katika hospitali moja iliyoko katika jiji la Venancio Aires huko huko katika taifa la Brazil. Askari bila kupoteza muda nao walifika katika uwanja na kumtia nguvuni mwanasoka huyo ambaye kwa sasa anasubiri hatima yake ambayo iko chini ya shirikisho la soka katika taifa hilo. Timu yake ya Sao Paulo imetoa ujumbe wa kusikitishwa na kitendo cha mchezaji wao kumshambulia mwamuzi na kuongeza kuwa haikiungi mkono kitendo hicho. Sasa hapo ndipo ambapo unajiuliza jamaa ana uzito gani? Manake kumshambulia refa mpaka kupoteza fahamu. Hiyo ni hatari mzee. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, wewe fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch katika Google kwa www.sns.co.tz. Huko pia utatupata kwa habari kemkem. Mimi naitwa Harith Jaha.